Leo tunazungumzia uamilifu wa sentensi, na tunapozungumzia masuala hayo ya uamilifu wa sentensi, Mwalimu Brian, tunazungumzia mambo gani kwa ufupi?
Uamilifu labda nimwambie mtazamaji maana ya uamilifu. Uamilifu ni majukumu yanayotekelezwa na kitu tofauti, vitu tofauti tofauti, inaweza kuwa ni mtu au kitu fulani.
Naam.
Almradi tu ni majukumu ambayo yanatekelezwa na kitu fulani au mtu fulani.
Naam.
Huo ni uamilifu kwa ujumla. Kwa hivyo katika uamilifu wa sentensi tunaangalia majukumu ya sentensi ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Aha. Na chini yake najua kuna mambo mengi tutakuwa tunazungumzia shada, kiimbo, tutajadili vile vile yanayohusu dhana tofauti za sentensi za Kiswahili na kadhalika.
Naam. Naam.
Sijui tuanzie wapi mwalimu?
Nadhani tuanze na shada na kiimbo. Ni vitu vya kimsingi sana ambavyo mwanafunzi akiingia kidato cha kwanza, kama hawa watu ambao wamefanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wanakuja kule, tutawaanzisha pale kwa maana ya lugha, lugha ni nini, kisha tutaangalia vigezo vya kuainisha sauti, tutaangalia shada ni nini, kiimbo ni nini.
Naam.
Kwa hivyo tunaanza pale, na mara nyingi aghalabu matumizi ya lugha, maswali ya kwanza, haya maswali hujitokeza pale, shada na kiimbo. Kwa hivyo kwa sababu ya muda nitaenda moja kwa moja kwa shada, na niwaambie wanafunzi kwamba shada ni mkazo unaotiliwa katika silabi.
Naam.
Mkazo unaotiliwa katika silabi kwenye neno ili kuleta maana. Kwa hivyo kuna vitu vya kimsingi ambavyo tunaangalia katika shada, na iwapo utaulizwa maana ya shada, hivyo vitu lazima vijitokeze pale, kwamba shada ni nini?
Naam.
Mkazo. Kwa hivyo neno mkazo lazima liwe pale. Mkazo wa nini? Mkazo unaotiliwa kwenye silabi katika neno ili kuleta maana.
Naam.
Kuna wanafunzi ambao husema tu shada ni mkazo unaotiliwa kwenye neno, sufuri, kwa sababu neno halitiwi shada. Shada linatiwa katika silabi fulani katika neno.
Silabi. Naam, naam.
Kwa hivyo lazima useme shada ni mkazo unaotiliwa katika silabi fulani katika neno, kisha umalize lengo la kutia shada ni nini. Kwa hivyo ukisema kwamba ili kuleta maana katika sentensi au neno, unapata. Naam. Maswali ambayo utaulizwa katika shada, kuna vigezo kama vitatu vya au viwango vitatu vya maswali pale. Kiwango cha kwanza ni nne, kunradhi, hata si tatu. Kiwango cha kwanza utaulizwa maana ya shada ambayo nimezungumzia. Kitu cha pili unaulizwa ni kwamba tia shada katika maneno yafuatayo ili pengine kuleta maana tofauti tofauti. Kitu cha kimsingi mwanafunzi ajue kwamba shada hutiliwa katika silabi ya pili kutoka sehemu ya kulia. Kwa hivyo unahesabu silabi na si sauti. Kuna watu wajui tofauti kati ya silabi na sauti. Silabi ni pigo moja la tamko. Kwa hivyo unaposema ma, hiyo ni silabi. Kwa hivyo mama, neno mama lina silabi ngapi?
Mbili.
Mbili. Kwa hivyo ujue tofauti kati ya sauti na silabi. Sauti katika neno mama kuna sauti nne pale. Kuna ma na kuna a na kuna ma nyingine hiyo na kuna a. Lakini sasa tunazungumzia silabi, lile pigo la tamko katika neno. Kwa hivyo unahesabu katika neno mama kwa mfano, shada litatiwa mwanzo kwa sababu silabi pale ni mbili. Na tumesema kwamba silabi inatiwa, shada kunradhi inatiwa katika silabi ya pili kutoka sehemu ya kulia.
Kwa sehemu ya mwisho tuseme.
Sehemu ya kulia ndio, naam,
Aha, kwa hivyo tuseme kuanzia mwisho wa neno.
unaanza mwisho wa neno.
Aha.
Kwa mfano kama pale katika runinga yako unaona dawati la lugha.
Naam.
Kwa hivyo acha tutumie mfano wa lugha au dawati.
Dawati au dawati.
Ukiangalia neno dawati, dawati kuna silabi ngapi? Kuna silabi tatu. Kuna da, kuna wa na kuna ti pale. Kwa hivyo ukitaka kutia shada utaangalia silabi mbili kutoka sehemu ya kulia, na tunaanza kwa ti kule mwisho.
Aha.
Kwa hivyo kuna ti na kuna wa.
Naam.
Kwa hivyo utaweka katikati ya da na wa. Na shada inawekwa na kibainishi. Kibainishi ndio ile mnaita apostrophe.
Apostrophe.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo unaweka kibainishi pale. Lakini kuna swali nyingine tofauti la shada. Unaweza ambiwa onyesha silabi itakayotiliwa shada katika neno lifuatalo. Hapo hautatumia kibainishi kuweka, kwa sababu tunaangalia silabi. Kwa hivyo katika neno dawati, onyesha silabi. Silabi gani pale ni ya pili? Wa. Kwa hivyo unafaa upigilie mstari wa. Utakuwa umeonyesha silabi ambayo itawekwa shada, kwa sababu shada itakuja kati ya da na wa.
Kwa hivyo kwa ufupi unachomaanisha ni kwamba ile alama ama ile shada huwa inawekwa kabla ya silabi lengwa.
Naam, kabla ya inakuja kabla.
Kabla ya silabi lengwa.
Naam.
Kwa sababu kuna yule mwanafunzi atasema mbona tusiweke juu ya wa, kwa sababu wa.
Na inakuja kabla ya silabi ambayo inalengwa.
Naam.
Lakini sasa unajua shida ni mwanafunzi anafaa kuelewa, kwa sababu kuna wakati utaulizwa swali tu la shada lakini kwa njia tofauti, ile ambayo nimekuambia. Kwa mfano, tukikwambia tia shada katika neno dawati, utatia tu pale katikati ya da na wa, kabla ya wa, kwa sababu silabi ni wa pale.
Naam.
Lakini ukiambiwa onyesha silabi ambayo itatiliwa shada, tunataka tu silabi ambayo itaathiriwa. Kwa hivyo silabi pale itakuwa wa. Kwa hivyo hayo majibu ni tofauti.
Kwa hivyo itategemea jinsi ulivyoulizwa, inategemea jinsi unavyoulizwa swali katika shada. Na dhana ya mwisho katika shada ni kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo huibua dhana tofauti kwa kutegemea sehemu ambayo inatiwa shada. Maneno kama haya kwa mfano ni kama barabara. Ukiangalia barabara, barabara tunasema ni kitawe kama sijakosea.
Naam.
Kwa sababu ni neno moja lenye maana zaidi ya moja.
Neno moja ambalo lina maana zaidi ya moja.
Kwa hivyo ukiangalia barabara, ukisema, unajua ile intonation tunaita kimbo, itakuwa tofauti na namna ya kutamka. Ukisema barabara unamaanisha kitu kingine tofauti. Mtu akisema nilikuwa natembea barabara, haiwezi kuwa anamaanisha kwamba anatembea barabarani. Anamaanisha kwamba alikuwa anatembea kwa njia nzuri au njia shwari.
Shwari. Naam.
Kwa hivyo kuna barabara kwa maana ya shwari na kuna barabara kwa maana ya njia au baraste. Kwa hivyo ukitia shada ni tofauti. Kwa hivyo unaweza ambiwa utie shada katika neno barabara ili kuleta maana mbili tofauti. Kuna barabara ile utaweka shada kati ya ra na ba katikati, na kuna ile ambayo utatia baada ya ba ile ya kwanza. Ukisema barabara, ukisema ba kisha rabara, hiyo ba ya kwanza unapoweka pale katikati ya ba na ra ya kwanza, hiyo utakuwa unaleta dhana ya njia au baraste. Kisha pale katikati barabara, katikati ya ra na ba ya katikati pale utakuwa unamaanisha kwamba ni shwari. Naam.
Kwa hivyo kidogo pale umenichanganya kidogo, na labda najua mwanafunzi pia. Kwa hivyo kigezo hiki kwamba alama hii ya shada ni sawa na ritifaa, kuna tofauti?
Ritifaa ni sawa na shada. Na apostrophe ni sawa.
Naam, ni sawa. Sasa alama hii ya ritifaa kwa yule mwanafunzi ambaye alikupata awali, ukisema kwamba inawekwa katika silabi mbili kutokea mwisho, kwa hivyo si wakati wote tuseme,
Si wakati wote, lakini kitu cha agalabu, lakini kitu cha kimsingi ni kwamba iwapo utatakikana kuweka shada ili kuleta maana tofauti tofauti, kuna tu maneno mawili ambayo nadhani Baraza la Kutahini Mitihani inapenda sana.
aghalabu. Naam.
Kuna hiyo barabara na kuna walakini.
Naam.
Kuna walakini ile ya kiunganishi na kuna walakini ya kuonyesha dosari au kasoro katika jambo fulani au doa. Kwa hivyo ni hivyo viwili tu.
Oh, naam, naam, aha.
Naam.
Kwa hivyo bila shaka kimsingi alivyosema ni kwamba alama hiyo ya ritifaa katika shada inawekwa katika silabi ya pili, silabi ya pili kutokea mwisho kimsingi, lakini katika baadhi ya muktadha ikiwapo utaulizwa uweze kuweka alama ile ama uweze kuweka shada ili kutoa labda maana mbili tofauti, inamaanisha kwamba labda hilo huenda likabadilika, japo alivyosema si wakati mwingi vile.
Naam. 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 Naam.
Na kwa hivyo mwanafunzi una nafasi, labda unaweza ukabuni maneno, kwa mfano neno kama lugha ambalo unaliona pale, unaweza ukafanyia mazoezi ukaweza kubaini sasa alama hii itawekwa wapi.
Naam.
Neno kama tarakimu kwa mfano, nitakuongeza neno kama silabasi, nitakupa neno kama daftari, neno kama kalamu na maneno mengine mengi.
Naam.
Una nafasi ya labda kuweza kufanyia mazoezi ili kuweza kuona iwapo umeweza kulipata swala hilo vema.
Naam.
Kuna jirani yake shada, kiimbo, labda zungumzia hilo,
Naam. Naam. Kiimbo ndio tunaita moja kwa moja kwa tafsiri ya Kiingereza ni intonation. The rising and falling of na mawimbi kupanda na kushuka.
yale mawimbi yale.
Kwa hivyo kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo. Na tena nitasisitiza kwa minajili ya utahini, iwapo utasema kupanda na kushuka kwa sauti, sufuri.
Naam.
Unajua sauti inaweza shuka na kupanda kwa vitu vingine tofauti. Kwa hivyo inategemea.
Na kutegemea sasa ile inatupeleka katika isimu jamii.
Naam, kwa hivyo lazima hiyo wakati wa mazungumzo ndio ilete dhana ya kiimbo. Kwa hivyo kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo. Kiimbo hufanya kazi gani au majukumu gani katika Kiswahili? Kiimbo huleta maana katika sentensi ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Nataka nitumie mfano wa sentensi moja, kuja hapa. Jinsi unavyotamka neno kuja hapa kwa njia tofauti tofauti itadhihirisha maana. Ukiuliza swali utasema kuja hapa, hilo ni swali. Ukiwa unasema kauli tu ile tunaita statement kwa Kiingereza, kuja hapa, umemaliza. Na kuna mshangao vile vile, kuja hapa, unashangaa. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ujue kwamba kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo. Kiimbo hubainishwa vipi? Ukibainisha kiimbo unatumia uakifishaji. Kwa hivyo kuna viakifishi vitatu pale. Kuna swali, kuna alama ya hisi au mshangao, na kisha kuna ile tunasema kituo au full stop. Kwa hivyo hivyo viakifishi vitatu vitadhihirisha maana ya kiimbo katika sentensi. Swali unaulizwa huwa ni gani? Peana maana ya kiimbo. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo.
Naam.
Na nimesema lazima useme wakati wa mazungumzo. Kiuamilifu kiimbo huibua maana gani katika sentensi? Maana ni tatu.
Aidha kuna swali au kuna kauli au kuna mshangao au amri. Hata mshangao vile vile huenda moja kwa moja na amri, kwa sababu ukiambia mtu kuja hapa na unamwamrisha, utatumia alama ya hisi.
Naam.
Na iwapo pia unashangaa wewe mwenyewe kuja hapa huku unatarajia kwamba uambiwe kuja pale, utatumia alama ya hisi. Kwa hivyo alama ya hisi huibua mshangao na vile vile amri. Kisha kuna swali na kuna kauli. Hizo ndio dhana tatu za sentensi katika kiimbo. Na vile vile unaweza ulizwa kwamba tunga sentensi moja tofauti kudhihirisha uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Alama tatu. Pale wamekwambia tunga sentensi moja kudhihirisha uamilifu tofauti wa sentensi ya Kiswahili. Kwa hivyo ujue kwamba sentensi ni moja. Na utadhihirisha vipi uamilifu wakati unaakifisha tu, utakuwa umeonyesha. Unachagua sentensi yote ile. Unalia nini kwa mfano? Unalia nini? Au unaweza tumia hata nomino, tuseme kama mama. Mama unalia nini? Unajua kuna ile mtu anasema kauli tu, mama unalia nini? Unaweka kituo pale mbele. Na kuna mama unalia nini? Swali. Na kuna mama unalia nini? Unashangaa. Kwa hivyo wakati umeakifisha sentensi zako tatu hizo na ni sentensi moja, utapata alama zako tatu. Naam.
Bila shaka mtazamaji, mwalimu Brian Odero Witkins ni mwalimu katika shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga. Sijui kwa nini awali nilikuwa namuita Oduor. Kumbuka wakati fulani akiinua mabango sana kule YouTube akilalama akisema yeye amtambui hata huyo Oduor naye pia. Mtazamaji, ni mwalimu katika shule ya Moi Girls Kamusinga na vile vile mchangiaji katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Tuna bahati sana kuwa naye kutokana na haiba yake na shughuli zake nyingi, anatenga muda kuwa nasi. Tumezungumzia shada, kiimbo. Sijui kama kuna lolote jingine pale katika uamilifu wa sentensi kabla tuangazie nyakati na hali labda kwa ufupi.
Naam, kunazo. Kwanza kabisa wajua, matumizi ya lugha huwa anaambia mwanafunzi kwamba wakati unasoma jizatiti sana uelewe kitu ambacho unasoma, kwa sababu maswali yakiletwa huwa tunataka kwamba mwanafunzi afikirie. Tunakufunza dhana fulani, lakini utaulizwa swali kulingana na jinsi umeelewa dhana hiyo.
Naam.
Kwa mfano utaambiwa kitu kama tunga sentensi kuonyesha dhana zifuatazo. Dhana agizi kwa mfano, au dhamira tegemezi kwa mfano. Kwa hivyo unaona dhana agizi, mwanafunzi atashangaa dhana agizi ni nini. Na nakuhakikishia kwamba ukienda kutafuta katika vitabu utapata mahali wamekuambia dhana agizi.
Naam.
Lakini hata hivi ninavyozungumza tumeizungumzia tayari, lakini hautaelewa. Ndio maana tunasema kwamba soma kuelewa. Dhana agizi inatokana na neno kuagiza au kuamuru. Kwa hivyo katika swali hili ambalo unaulizwa utunge sentensi kuonyesha matumizi ya dhana agizi kwa mfano au amri, huwa kuna viambishi tofauti tofauti vya Kiswahili na kuna kiambishi ka. Tunaangalia, tunasema kwamba kiambishi ka mara nyingi hutumika kuonyesha dhana ya kuagiza au kuamuru. Kwa mfano, ukiambia mtu kalale, hujamwambia tu, umemwagiza kalale. Kwa hivyo ukisema kalale, kasome, kaamke, ukitumia ile ka pale unaonyesha dhana ya kuagiza au kuamuru. Na kuna swali jingine pia vile vile, kuna matumizi ya ni. Wanafunzi huwa wanasahau kwamba ni wakati mwingine ukitumika huonyesha dhana ya wingi. Kwa mfano ukisema kalaleni, hiyo ni pale inaonyesha dhana ya wingi. Lakini ukisema kalale ni mtu mmoja. Kwa hivyo ukiambiwa kwa mfano andika sentensi ifuatayo katika wingi, kalale, au waweke sentensi nzima, mwalimu waliwaagiza wanafunzi wakalale, au aweke moja kwa moja kalaleni au kalale, mwalimu alimwagiza mwanafunzi. Alafu akwambia andika katika wingi, utaandika kalaleni, kwa sababu sasa ile ni pale inafaa ionyeshe dhana ya nini? Wingi.
Wingi.
Ni kama amka, amkeni. Ukiweka ni pale inakuwa ni nini? Wingi. Kwa hivyo dhana ya agizi unaweka sentensi katika hali ya kuagiza au kuamrisha.
Naam.
Na kuna pia rai au ombi. Bado ni uamilifu wa sentensi tu. Wanaweza kuambia utunge sentensi kuonyesha rai au ombi. Ukisema rai au ombi, mara nyingi tunaangalia maneno ambayo unatumia kama tafadhali. Tafadhali au simile. Tafadhali, ukitumia neno tafadhali una rai au unaomba. Kwa hivyo tafadhali pale itaonyesha kwamba umenyenyekea. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba mara nyingi mwanafunzi anafaa kuwa na akili ya kufikiria.
Kwa hivyo ni tafadhali, simile, unaweza sema pia naomba.
Naomba pia ni sawa, itakuwa ni rai au ombi.
Aha, inaruhusiwa.
Alafu kuna dhana tegemezi. Dhana tegemezi tunaangalia kia masharti. Ukisoma kwa bidii utapita mtihani, kwa mfano.
Kwa hivyo kuna sehemu inategemea nyingine. Naam.
Nyingine kuna hilo swala. Alafu pia vile vile katika dhana tofauti tofauti za sentensi na maana ya sentensi, kuna sentensi ambazo unaambiwa Upeane maana tofauti tofauti au maana mbili au tatu au hata maana zaidi ya mbili. Na wakati fulani nimekuwa hapa nimetumia mfano wa nipigie simu kwa mfano. Ukiambiwa nipigie simu, upeane maana tofauti za neno nipigie simu. Mimi pale naona maana nne. Kwa sababu nikiambia mtu nipigie simu ama alinipigia simu kwa mfano, tutumie alinipigia simu. Ukisema mama alinipigia simu, yaweza maanisha kwamba jambo la kimsingi pale ni kwamba alitumia simu kuongea nawe.
Naam.
Alinipigia simu. Na nyingine ni kwamba anaweza kuwa nataka, niko saizi kama ninavyozungumza saizi niko hewani katika runinga. Na nilifaa kuzungumza na mtu saa 4 na saa 4 tayari imepita. Kwa hivyo mtu ambaye namjua kama ndugu yangu ama hata mama yangu ama mtu yeyote yule anaweza amua akapiga hiyo simu kwa niaba yangu.
Kwa niaba ya.
Kwa hivyo kuna ile hali ya kuzungumza na mtu moja kwa moja kwa simu kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hivyo alinipigia simu. Na vile vile mtu anaweza kasirika kama yule Atwoli, unajua anakasirika sana.
Aha, aha. Ama watoto wetu wa kike hapo najua wale, naam.
Anaweza kupiga na simu.
Aha.
Anaweza kupiga na simu. Kwa hivyo akitumia simu kama kifaa.
Aha.
Shida huwa ni jinsi mtu anaweza kuwa anajua maana, lakini namna ya kuisema ndiyo anashindwa.
Naam.
Na unajua katika Kiswahili na lugha yote ile hawezi tumia maneno yenyewe yale kujieleza.
Kueleza, naam.
Kwa hivyo alizungumza naye kwa njia ya simu, alimpigia simu. Kuna alizungumza naye kwa njia ya simu kwa niaba yake, alimpigia simu. Na kuna alitumia simu kama kifaa kumpiga.
Naam.
Na maana ya nne ambayo watu huwa waoni ni kwamba wakati wanasema kwamba wakati umenunua kitu au kifaa, huwa unahisi thamani ya kitu ambacho umenunua. Kama simu kwa mfano. Iwapo umekasirika unataka kuibamiza simu. Kubamiza ni hali ya kuharibu kitu. Kwa hivyo nikitaka kubamiza simu na nimekuwa na roho ambayo ni nyepesi kidogo na nashikwa na hatihati. Kwa hivyo anasema la, siwezi ibamiza simu yangu. Alafu Sakali naye anasema mimi hata sina uchungu jamani, mimi hata sijui alinunua hela ngapi.
Lete hapa. Nilimeza hasira.
Anachukua jiwe fulani anapiga simu yangu kwa niaba yangu.
Aha.
Kwa hivyo ananipigia simu. Naam, kwa hivyo kuna maana nne.
Nimesikia hayo sana kwa mama akilalama kwamba jirani yangu alinipigia mtoto.
Alinipigia mtoto. Unajua ni mbaya akisema hivyo kwa sababu itakuwa inamaanisha kwamba yeye alifaa kumpiga mtoto akaogopa, sasa jirani akaifanya kwa niaba yake.
Kwamba Lakini kuna wale wanatumia kwa maana ya amepiga mtoto wangu, mbona wewe umenipigia mtoto?
Lakini si sawa. Lakini si sahihi.
Ni makosa eh?
Ni makosa kwa sababu ni sawa amepiga, lakini inamaanisha kwamba alikuwa na idhini, alifanya kwa niaba yako.
Aha. Aha. Kwa hivyo haya mambo ya wacha kunichokozea mtoto wangu ni makosa.
Unasema tu kwamba alipiga mtoto wangu ni makosa ya kisarufi.
Aha. Aha, kisarufi na.
Na kuna nyingine pia watu tunasema mama alitupa mtoto. Mama alitupa mtoto. Inamaanisha kwamba aidha mama alitupatia mtoto ama alituzawidi, acha tutumie kuzawidi, alituzawidi mtoto kwa njia ya kujifungua. Na kuna kutupa hali ya kutelekeza. Iwapo umemzaa mtoto umshughulikii, umemtupa. Kwa hivyo mama alimtelekeza mtoto. Na kuna mama alitupa mtoto kumaanisha kwamba alimrusha mtoto. Kwa hivyo kuna maana tatu.
Naam, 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 naam.
Kuna nyingine ya mwisho, kwa mfano watu wa pwani hawaogopi bahari kama watu wa bara. Watu wa pwani hawaogopi bahari kama watu wa bara. Kwa hivyo inamaanisha kwamba jambo la kimsingi linajitokeza pale ambayo haionekani moja kwa moja ni kwamba watu wa pwani wanaogopa watu wa bara. Hawaogopi bahari kama. Kwa hivyo wanatumia ile kama kulinganisha. Inaonyesha kwamba watu wa bara hawa wanaogopewa sana na hawa watu wa pwani, kinyume na jinsi ambavyo wanaogopa nini? Bahari. Na vile vile nyingine ni kwamba hawaogopi bahari. Watu wa pwani hawaogopi bahari. Na nyingine ni maanisha kwamba watu wa bara wanaogopa bahari. Kwa hivyo kuna maana tatu pale. Kwa hivyo huo ni uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Na siku hizi wanaweza kuuliza kwamba upeane dhana tofauti inayoibuliwa na sentensi hii au sentensi ifuatayo utakayopewa pale. Naam.
Naam, mtazamaji, asante kwa kutazama Dawati la Lugha. Sijui Kelvin Kibeta nitafuta nini, sijui ni watu wa bara wanaitwa, sielewi. Naona anajaribu kuchungulia hapa, labda amesikia mtu wa bara akitajwa akajitokeza kwamba watu wa pwani sie tunamuita. Hatuja kuita mtu wa bara. Mtazamaji, asante kwa kutazama kipindi cha Dawati la Lugha. Zidi kutazama, siku zote unapotazama inakuwa heri, na sie tusema shukran kutenga muda wako huo kutazama. Kama una swali, maoni, mchango, usisite kuzungumza nasi kupitia mifumo yetu ya mawasiliano ambayo nitakuwa naangalia pale baadaye baadaye, 0705 78084, 0705 780 844. Na tuzungumzie labda swala jingine tofauti, natumai masuala ya nyakati na hali, na najua naam.
Kidogo tu kabla sijafika pale kwa dakika moja, bado kuna swali ambalo linafungamana na uamilifu wa sentensi ya Kiswahili.
Naam.
Kuna hivi vitu, kuna vitate, kuna vitawe na kuna visawe.
Visawe. Naam.
Visawe huwa tunasema ni neno moja ambalo maneno mawili yenye maana sawa. Visawe kama mama na nina kwa mfano.
Visawe, naam.
Kisha kuna vitate, maneno sawa, naam.
Ni kama sawa na kusema maneno sawa. Naam, visawe.
Kisha kuna vitate.
Utata ule.
Hapa Bungoma ipo sana. Ipo sana.
Naam.
Ukisikia mtu anakuambia baba, anaweza kuwa anakuambia papa.
Naam.
Na akikwambia papa, anaweza kuwa anakuambia baba.
Naam.
Kwa hivyo kuna hayo maneno ambayo yanatatanisha katika matamshi. Hautaulizwa maana. Utaambiwa kwa mfano utunge sentensi mbili au sentensi moja kudhihirisha maana tofauti tofauti ya maneno yafuatayo. Kama kwa mfano paka na baka au papa na baba. Kwa hivyo bado kimsingi tunaangalia pia vile.
Sasa pale kwa baba hatari, kwa sababu kuna mengi kweli. Baba, papa, bapa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pale maanisha usipokuwa makini unaweza jipata taabani kweli.
Zipo nyingi. Tabani. Alafu mara nyingi huwa wanaangalia kamusi. Wanataka kuangalia uwezo wako wa kujua maneno katika kamusi. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kujua maana, kwa sababu hautatunga sentensi iwapo hujui maana. Lakini hiyo kando, KCSE mwaka huu nadhani kulikuwa na swali la somo. Tunga sentensi moja kudhihirisha maana mbili tofauti ya neno somo. Kwa hivyo wanataka tu wajue, je, unajua maana zaidi ya moja ya neno somo? Kwa sababu somo ni watu ambao wana jina sawa na kusomwa kuna hali ya kusoma. No, nomino kusimamia hali ya masomo, somo. Kwa mfano kuna somo la Kiswahili, somo la Kiingereza na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo unaweza sema kwamba kwa mfano somo wangu, mimi na somo wangu kwa mfano tulielewa lile somo la Kiswahili vyema. Kitu cha kimsingi ni kwamba sentensi iwe moja lakini maana tofauti idhihirike pale, kwamba somo litumike mara mbili katika sentensi moja na isiwe inazungumzia kitu kimoja, ilete maana tofauti. Kwa hivyo kitu cha kimsingi watu wengi huwa wanasahau ni wanakuambia utunge sentensi moja, na wakati mwingine wanakuambia tunga sentensi mbili. Kwa hivyo ni ufuate maagizo.
Naam.
Naam.
Kisha pana ushataja yote, vitate, vitawe na visawe.
Naam. Naam.
Naam. Aha. Tuzungumzie nyakati na hali kwa dakika 15 hivi kabla ya kuhitimisha sehemu hii ya kwanza. Mtazamaji, sehemu ijayo ni bembea ya maisha.
Mm.
Sasa watu wengi wanasema msiache bwana, msikome, msisite kuendelea, endeleeni vivyo hivyo. Sie tayari tushaanza kuangazia bembea ya maisha. Kwa hivyo tarajia leo tutakuwa tunasonga hatua zaidi katika kuangazia ule mtiririko. Na nyakati na hali.
Naam.
Na ni kuna baadhi ya maswali huwa naona yanaulizwa pale katika ukumbi wetu wa WhatsApp wa Dawati la Lugha. Inaonekana ya mambo siku hizi yamekuwa mengi kweli, si kama zamani ilikuwa wakati uliopita, wakati ujao, wakati uliopo na labda meti milifu, lakini siku hizi naona mambo mengi kweli.
Mm. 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 Kiswahili kinakuwa.
Naam.
Lugha yote ambayo inakuwa lazima ipanuke kimsamiati na vigezo vingi vinaongezeka.
Naam.
Ndio maana siku hizi Kiswahili ukiangalia utahini wa Kiswahili, tunatahini haswa kuelewa kwa mwanafunzi. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye haelewi sana lugha atakuwa na matatizo kufanya yale maswali, zile alama 40 itakuwa ngumu sana kwake kupata. Nyakati na hali, hali ni tofauti na nyakati. Lakini hapa kimsingi nitazungumzia vitu vichache tu. Nataka nizungumzie hali timilifu me, kuna hali ya mazoea na kuna hali ya kuendelea.
Naam.
Vitu vitatu hivi. Kwa hivyo hali timilifu huwa ni me kama kawaida. Me kumaanisha kwamba kitendo kimefanyika. Kuna hali ya mazoea, kuna hu, kisha kuna wakati wa kuendelea au hali ya kuendelea huwa ni ki. Kwa hivyo hivyo vitu vitatu. Lakini nilitaka kuzungumzia nyakati leo hii kwa sababu ya msingi sana ni kuna vitu fulani ambavyo siku hizi wanatahini sana. Haswa wanachukua nyakati na wanaweka pamoja na hali wakati wanatahini swali. Kwa hivyo wanaweza kuambia geuza sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali ya kuendelea. Kwa hivyo unajua mwanafunzi anashangaa wakati uliopita tena hali ya kuendelea. Kwa hivyo ujue kwamba wanapoulizwa swali kama hilo wanataka vigezo viwili au vitahini ni viwili. Lazima wakati uliopita ujitokeze pale, kisha hali fulani ile ambayo umetajiwa. Kama ni hali ya kuendelea ijitokeze, kama ni hali timilifu ijitokeze.
Naam.
Lakini kimsingi pia ujue kwamba nyakati hizi huwakilishwa na viambishi vipi. Ndio maana nimesema kwamba hali timilifu ni me, hali ya mazoea ni hu, na vile vile wakati au hali ya kuendelea huwa ni ki.
Naam.
Kwa mfano ukisema kitu kinaendelea, kitendo kinaendelea, aidha kitaendelea wakati kilikuwa kikiendelea wakati ambao umepita, au kitakuwa kinaendelea wakati ujao, au kinaendelea tunavyozungumza. Kwa hivyo ki itawakilisha wakati huu ambao unaendelea. Kwa mfano Alikuwa imepita, alikuwa akisoma. Kumaanisha kitendo cha kusoma kilikuwa kinaendelea.
Mhm.
Kama ni wakati ujao unakadiria tu kwamba atakuwa akisoma.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile ki iko pale, wakati ujao inajitokeza kwa sababu ya ta. Kwa hivyo unaona kuna vigezo viwili, wakati ujao ta. Kwa hivyo atakuwa aki.
Mhm.
Alikuwa aki, kuna li na kuna ki pale.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukiambiwa utunge sentensi me, vile vile ipo me wakati uliopita.
Kisha pana me, inawezekana ukatumia me bado na mhm. Naam. Mhm. Mhm. Amekuwa akisoma.
Wakati uliopita, naam, atakuwa, kuna amekuwa akisoma ni wakati uliopo.
Mhm.
Wakati uliopita ni alikuwa amesoma.
Mhm.
Tunauliza huyu mtu alisoma kweli? Naam, nilipokuja alikuwa ame. Kwa hivyo ulipata kama ashafanya, kitendo kimefanyika, ndio me timilifu ile.
Mhm.
Kama ni wakati ujao unakadiria kwamba nikienda nina uhakika atakuwa amesoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima wakati ujao ule ambao umetajwa ujitokeze pale, na hali ambayo unaulizwa pia vile vile ijitokeze pale.
Mhm.
Na
Kuna tofauti gani kati ya atakuwa amesoma na atakuwa anasoma?
atakuwa anasoma ni wakati uliopo.
Naam.
Atakuwa anasoma wakati wa kuendelea. Inamaanisha kwamba huo muda ukifika utampata anasoma.
Aha.
Kwa hivyo kitendo hakijakamilika.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio tofauti, kwa sababu me huwa ni ukamilifu fulani katika na muda mchache uliopita, na huwezi rudia tena, kishafanyika.
Mhm. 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 Mekamilika kamilika hivi. Aha. Uliopita. Naam. Naam.
Kama ni maji yatakuwa yamemwagika, huwezi zoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakati me inatumika inamaanisha kwamba aidha kitendo chenyewe hata kama ni kibaya kishatendeka na huwezi irudisha nyuma.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ndio tofauti.
Mhm.
Naam.
Mhm. Na labda kukanusha, kwa sababu najua mambo haya huambatana, labda ukanushaji ni wa moja kwa moja.
Ukisema atakuwa amecheza kwa mfano, utasema hatakuwa ame. Hatakuwa, unakanusha. Lakini sasa hapa hauwezi kanusha viambajengo vyote viwili, utakanusha moja.
Mhm.
Atakuwa amecheza, hatakuwa amecheza.
Mhm.
Kwa hivyo unakanusha kwamba ndio kitendo cha kucheza kitakuwa kipo, lakini kitakuwa hakijafanyika pale vile.
Mhm.
Kwa hivyo atakuwa amecheza, hatakuwa amecheza.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile kuwa ndio unafaa ukanushe.
Mhm.
Naam.
Mhm. Nikupe labda sentensi mojawapo na utaniambia kwamba sentensi hii imeweka nini na nini na nini pamoja. Amekuwa akisoma nilipofika nikiendesha baiskeli. Sentensi hiyo ni sahihi?
Alikuwa akisoma nilipofika nikiendesha.
Naam, alikuwa akisoma nilipofika nikiendesha baiskeli.
Sentensi yenyewe iko sawa.
Naam.
Alikuwa akisoma.
Naam, alikuwa naam, naam.
Kwa hivyo kitendo kilikuwa kinafanyika. Kitendo kipi? Kitendo cha kusoma. Wakati wewe nawe unawasili. Lakini uliwasili kwa njia gani? Kwa njia ya baiskeli. Kwa hivyo ipo sawa tu.
Ukanushaji?
Ukanushaji. Ukisema alikuwa akisoma nilipofika nikiendesha baiskeli.
Nilipofika nikiendesha baiskeli.
Alikuwa hasomi. Kwa hivyo kitenzi kitendo pale ni kusoma.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa hasomi nilipofika nikiendesha baiskeli.
Mhm. Kwa hivyo hubadilishi.
Unakanusha. Ni kitu kimoja tu, unajua tunaangalia kitenzi.
Aha, aha, mantiki pia sentensi.
Mantiki ya sentensi na ni nini tunaangazia haswa kusoma.
Naam, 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 naam. Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba maana ya sentensi hii inajitokeza na kusoma.
Mhm.
Kwa hivyo tunaangalia sana ni nini tunaangalia kusoma.
Mhm.
Kwa hivyo ulipofika wewe bado utafika tu, lakini kitu ambacho kitakuwa pale ni kwamba hutampata.
Mhm. Naam, naam. Aha. Kwa hivyo mwanafunzi usiteseke, kwa sababu kuna mwanafunzi atataka kubadilisha hakuwa hasomi. Unajua kuna baadhi ya wanafunzi akiona tu kitenzi haangalii mantiki na maana ya sentensi, yeye anaona tu lazima akanushe kila kitenzi katika sentensi. Labda neno ambalo ataacha hapa ni baiskeli peke yake, na labda akigeuka pia baiskeli atatafuta kinyume chake aseme gari ama miguu.
Na umetaja kinyume nikakumbuka kuna tofauti kubwa kati ya kinyume na kukanusha.
Na kukanusha. Naam. Mhm.
Kinyume huwa ni upande wa pili wa kitenzi au sifa au kielezi fulani.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo usichanganyike.
Naam.
Na tunasema kwamba vinyume huwa vya sifa, vitenzi na pengine vielezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi katika Kiswahili hatukanushi huko. Sijui shule ya msingi, lakini shule ya upili hatupeani vinyume vya nomino.
Mhm.
Kuna watu nasikia wanasema mama atakuja, baba atabla. Tunaangalia tu kitendo peke yake. Sababu mtu ni yule yule mmoja.
Sasa unajua unanikumbusha kulikuwa na ubishi fulani kwamba unapokanusha, unapotoa kinyume cha mama kikawa baba. Sasa sentensi mama amejifungua.
Itakuwaje?
Sasa tafute kinyume cha sentensi hiyo, inakuwa si baba kafanyaje kumbe.
Naam.
Tuachane na hayo. Na kuna lolote jingine ambalo labda utagusia pale pale mwalimu?
Naam. Naam, nipo na nataka kuzungumzia Kuna wakati tumetaini watoto tukawaambia waunde sentensi moja kutokana na sentensi zifuatazo: tawi limekauka, tawi limeanguka. Kwa hivyo walifaa kuunganisha sehemu mbili hizo kuunda sentensi moja. Wengi walikuwa wanaandika tawi. Kwanza tuliwaambia waunganishe kutumia o rejeshi tamati. Unajua kuna njia nyingi ya kuunganisha, unatumia kiunganishi, lakini tukikufunga tukwambie pengine tumia o rejeshi na sio rejeshi tu, o rejeshi tamati.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unaangalia ngeli pale kwanza, tawi ni ngeli ya lia. Kwa hivyo tawi likaukalo huanguka. Wengi walikuwa wanaanguka wanasema tawi likaukalo limeanguka.
Lililoanguka. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kwamba o rejeshi inapokuja tamati huleta dhana ya mazoea. Kwa hivyo kila ambacho kinafuata lazima ikiwe na hu.
Huu, naam, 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 naam.
Hiyo ndio kilikuwa kitaini pale.
Mhm.
Kwa hivyo lazima uwe makini sana, kwa sababu matumizi ya lugha na sarufi watu wengi wanatoka kwa mtihani wanakwambia mtihani umekuwa rahisi. Lakini kuna vigezo vidogo vidogo pale wanakuwa wamechemsha kidogo.
Aha.
Naam. Pengine kwa nyakati tuna hali, nataka kuzungumzia ngali, baadaye tutamalizia na ngali na ngeli.
Naam.
Ngali, ngeli. Na hivi vitu si sawa.
Mhm.
Vipo tofauti kabisa, si sawa. Ngali inamaanisha kuna ngeli na kuna ngali.
Hamna nge, pana nge pia. Hamna nge, kwamba ni nge ipo eh?
Nge ipo. Ipo.
Nge ni kisawe cha lolote kati ya haya mawili ama hamna?
Karibu tu na ngeli au ngeli.
Ni karibu na ngeli eh? Naam.
Ningesoma kwa bidii, ningelisoma kwa bidii, ni kama sawa tu.
Mhm. Mhm. Karibiana. Naam.
Kwa hivyo unaona ngali huwa humaanisha kwamba kitendo kimefanyika na hakuna uwezekano wa kurudia tena. Ngali ndio ile tunasema kwa Kiingereza wish.
Mhm.
I wish.
Laiti ningalijua.
Laiti nikalijua.
Mhm.
Unajua ukisema ningesoma kwa bidii ningepita mtihani, inamaanisha umeanguka ndio, lakini una mtihani mwingine pale mbele. Kwa hivyo kuna uwezekano wewe kurekebisha mambo machache pale ukafanya vyema katika mtihani ambao unakuja.
Mhm.
Lakini ungesema ningalisoma kwa bidii kama mtihani wa kitaifa wa KCSE. Kuna wale watakuwa wanasema ningalisoma kwa bidii. Inamaanisha kwamba alishaanguka.
Hamna fursa nyingine karibuni.
Hamna fursa nyingine, pengine akuaridhie kwenda kurudia pale.
Mhm. Mhm. Naam, naam.
Lakini kama ni mtihani wa kawaida tu wa ndani, hiyo ambao tumefanya majaribio haya, unasema ningesoma kwa bidii ningepita mtihani. Kwa hivyo mwalimu anakuambia tia bidii wakati ujao utapita mtihani.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine wao wanakuambia kwamba upeane maana tofauti katika sentensi zifuatazo. Ningesoma kwa bidii ningepita mtihani, ningalisoma kwa bidii ningalipita mtihani. Usisumbukane. Ngali huonyesha kwamba kitendo kimefanyika na kuna uwezekano.
Mhm. Mhm.
Ngeli, kitendo kimefanyika ndio, lakini kuna uwezekano wa kubadilika.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna uwezekano pale mbele. Ndio tofauti. Ukanusho. Unajua kuna wale ambao wanaambiwa ningalisoma kwa bidii ningalipita mtihani, na anakanusha tena anasema ningalisoma kwa bidii, nisingalisoma kwa bidii, nisinge. Usichanganye nge na ngali kwa sababu si sawa. Nge ina maana tofauti, ngali ina maana tofauti. Almradi sentensi ambayo umepewa ina nge na ngali, jikite pale. Sentensi inasema vipi? Iwapo ni ngali, wewe ikanushe tu hiyo ngali, usiweke yako tena pale.
Mhm.
Kanusha ngali, usichanganye. Sababu ukichanganya utakuwa unapoteza maana pale na utaanguka.
Mhm.
Wakati mwingine unaambiwa vitu vya kimsingi tu. Nisingalisoma kwa bidii, nisingalipita mtihani. Ulishapita, kimefanyika. Wanakuambia ukanushe na upeane maana. Kwa hivyo utasema kwamba ningalisoma kwa bidii, nisingalisoma kwa bidii, ningalisoma kwa bidii, ningalipita mtihani.
Naam.
Ama tutumie ningalisoma ndio ilete hiyo maana. Ningalisoma kwa bidii, ningalipita mtihani. Kanusha, nisingalisoma kwa bidii, nisingalipita mtihani. Kisha wanakuambia upeane maana ya ukanusho. Kwa hivyo ukanusho ni nini? Nisingalisoma kwa bidii, nisingalipita mtihani. Maana ni gani? Kwamba ulisoma kwa bidii ukapita mtihani.
Ala. Rahisi hivyo eh?
Rahisi.
Lakini changamoto kweli kwa wanafunzi.
Naam.
Aha. Nilikuwa niulize swali, wakati mwingine nyewe watahini ama wale ambao utaini mitihani wanaamua kuwatesa wanafunzi kweli. Sasa sentensi inakuwa ishakanushwa, unaambiwa sasa umehitaji hivi kuainisha ama kufanyaje, kuyakinisha.
Yakinisha.
Naam.
Kuyakinisha ni kukubali.
Naam.
Kinyume cha kukanusha ni kuyakinisha.
Naam.
Kwa hivyo wakati watu wanaambiwa yakinisha, tunasema uiandike katika hali ya kawaida. Kwa hivyo yakinisha sentensi ifuatayo: nisingalisoma kwa bidii, nisingalipita mtihani. Unayakinisha vipi? Ningalisoma kwa bidii, ningalipita mtihani.
Naam.
Lakini ingewa ni tofauti kwa sababu kuyakinisha sasa ni yule upande mbaya. Hiyo ndio huwa inachanganya wanafunzi.
Naam, naam, naam.
Kwa sababu ukisema nisingalisoma kwa bidii, nisingalipita mtihani, unajua hiyo ni kukanusha, but tunasema ni positive.
Mhm, mhm.
Kwa sababu ulisoma kwa bidii ukapita.
Mhm, mhm.
Na watu wengi huwa wanajua kwamba kukanusha ni kupeana upande mbaya.
Ni upande hasi, naam.
Naam. Kwa hivyo ndio maana ngali huwa inachanganya watoto kidogo.
Mhm, mhm. Mhm.
Lakini ujue tu kwamba nisinge, ukikanusha Ni ule upande mwingine ambao ni hasi. Ukikanusha ni chanya. Kwa hivyo naam.
Hapo basi. Na mtazamaji, naona tuhitimishie pale sehemu ya kwanza mwalimu, sijui kama una lolote jingine la kuongezea.
Labda nikihitimisha tu nitapeana mwelekeo wa kijumla katika matumizi ya lugha. Vitu ambavyo husumbua wanafunzi katika matumizi ya lugha ni kutofuata maagizo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni uakifishaji, kwamba wanafunzi wengi wamefunzwa vitu vya kimsingi katika shule ya chekechea. Mwanafunzi ameambiwa siku zote, ukianza sentensi anza kwa herufi kubwa. Mwanafunzi anaanza sentensi kwa herufi ndogo, anaadhibiwa. Wanaambiwa kwamba ukimaliza sentensi tua pale mbele. Mwanafunzi hafanyi hivyo, anaanguka. Kwa hivyo jambo la kimsingi, sentensi ianze kwa herufi kubwa, na unapofika mwisho wa sentensi tia kitone pale mwisho kuonyesha kwamba umekamilisha utungo wako. Na sheria zote za sarufi na matumizi ya lugha ni kwamba uamilifu wa sentensi ujitokeze. Na iwapo unatunga sentensi, sentensi yako lazima itoe maana. Usituambie mvulana yule alijifungua salama. Mvulana hawezi jifungua. Utakuwa na uamilifu wa sentensi lakini mantiki haipo. Kwa hivyo wosia tu ni kwamba tuakifishe kazi vizuri, andika mwandiko ambao unaonekana, anza sentensi kwa herufi kubwa, ukifika mwisho tua, na uakifishaji uzingatiwe. Majina mengine huanza kwa herufi kubwa, kwamba majina kama ya mtu kama mimi kama kwa mfano Odero, huwezi andika Odero na herufi ndogo, o pale itakuwa herufi kubwa.
Naam. Aha.
Kwa hivyo kuna vitu vya kimsingi. Nairobi utaanza na ile kubwa.
Kuna bingwa fulani nilikuwa nazungumza naye, napiga naye soga juzi. Tukawa tunazungumza tu, nikamwambia mimi nachukizwa sana na mtu ambaye anaandika jina langu kwa herufi ndogo. Ujambo Sakali ama ujambo Dalmas, herufi ndogo da. Sasa akawa ananiambia wewe nao unajipenda kweli. Lakini ndo msingi huo. Mimi husema naam, usipopata haya mambo madogo madogo baadhi yake yatakutatiza wakati ambapo utakuwa unatuma barua rasmi, labda kuomba kazi ama kuomba chochote kile, ama wakati mwingine utakutana nao mabingwa katika insha watakuadhibu.
Ndio msingi na.
Sasa umeandika pale Juma na jaa ile ndogo. Kisha kuna zile herufi kama ma, nasikia hata uandike kubwa kiasi gani na haina ncha.
Kubwa vipi? Kama haina ncha pale mwisho, ma.
Haijalishi.
Hata ukiandika dunia nzima, uandike runinga nzima unavyotazama ijaze pale.
Naam, naam, ila ile sawa na wa.
Naam.
Sasa ukaandika wa yako haina ncha.
Wacha ukubwa. Ama ya vile vile. Kuna wale ya wanaweka kubwa.
Ya pia naam. Aha.
Iwapo haijawekwa hivi.
Naam, namna.
Naam.
Asante mwalimu. Brian Odero ni mwalimu katika shule ya Moi Girls Kamusinga. Naomba tuelekee.